Niangalie sasa. Unaniangalia vizuri eh? Hapa mjini maisha ni ujanja mama. Usipotumia ujanja na akili, utafeli. Na unapojua kuanzia asubuhi mpaka sasa tujala kitu chochote mdomoni. Hilo halina kuuliza. Sasa usipotumia akili, sasa nisikilize. Yule jamaa sema pale mbele yule unamuona? Yule jamaa kidogo ninavyomuona ana hela, hata kama ni maskini lakini sio kiivo. Sasa nataka tutumie ujanja tukampige hela yule jamaa. Sasa hapa cha msingi nataka ufanye wewe unaumwa, nikubebe. Alafu tukifika pale tutumie akili tumchukulie hela jamaa. Kama tunaenda hospitali kumbe tutapata hela ya kula, sawa?
Mjomba, mi mambo ya utapeli sitaki.
Sio utapeli wewe, utakufa na njaa vibaya wewe. Mimi nakwambia hapa alafu najifanya tena utapeli mimi sitaki, unaumwa nini? Sasa sikia nikwambie. Wewe ndo kwanza kabisa ukikaa unaanza dakika 15 unaanza kulalamika. Hey, hey. Hii ni issue na ni mchongo. Ukiniumbua mimi tunaumbuana. Cha msingi zingatia, nikubebe ujifanye unaumwa. La sivyo, hey, usiende kunilia nyumbani mimi. Mimi ni mkubwa mwenzio. Oh, haya.
Na wewe uko na roho mbaya, unaweza kuniacha hivi hivi na njaa. Kwa hiyo tunafanyaje? Au legea papa.
Hey, unauliza? Hilo wazo zuri mama, legea.
Nalegea.
Legea.
Angalia sije nikadondoka.
Sasa udondoke, mimi niko hapa bana. Jamani pole. Unaendeleaje? Ah, jamani pole. Usifanye bwana, samahani, nyanyuka bwana. Fumbua macho basi hata kidogo. Ah, Asma. Asma. Asma, fumbua macho.
Vipi bro, una shida au? Eh? Una shida? Eh? Oya vipi?
Kaka.
Anauma mtoto au? Eh?
Anaumwa sana.
Sana.
Ah, jamani. Sema unajua nini?
Eh.
Hapa atakuwa nipeleke hospitali ndo najaribu kumkimbiza kimbiza hapa hospitali.
Mpeleke.
Ah, sema kaka unajua nini?
Eh.
Yaani hapa sina hata shilingi 100 ya akiba ndani. Yaani kaka nakuomba tafadhali ndugu yangu kama una akiba nakuomba unisaidie kaka. Hata shilingi 5,000 tu tukapate kumtibia huyu mtoto. Yaani anaumwa ananichanganya.
Ah, samanini sana bwana ndugu zangu. Natamani sana tena sana niwasaidie, lakini hapa nilipo sina hata mia. Sina hata mia.
Ah, bro. Kuwa na amani basi bro. 5,000 ni hela ndogo sana yani. Haina hata thamani ya uhai wa mtu bro. Tafadhali nakuomba ndugu yangu tusaidie eh? Hebu kuwa na hisani basi. Ni binadamu huyu. Tufanyie msaada ndugu yangu. Akifa hapa mimi eh? Tusaidie kaka tafadhali tunakuomba eh?
Ah bro, hata mimi ni kunyemela kwa nini bwana bro wangu? Sema mimi mwenyewe hapa mimi sina. Hata mimi mwenyewe najua bwana, uhai wa mtu ndo kila kitu na kuliko pesa. Sema hapa mwenyewe sina. Sema hata mwenyewe na mifuko yangu yenyewe umeona ilivyo hapa. Nisamehe sana bro wangu. Ningekupa baba mimi ningekupa bwana.
Ah, sawa kaka nimekuelewa. Maana anavyozidi kumbeba, naona ndivyo anavyozidi kuzidiwa. Haya kaka tufanyie basi 2,000.
Sina.
Eh.
Ningekuona mimi ningekupa, sina.
Kaka ni uhai wa mtu huyu. Haya sawa kaka. Tusaidie 1,800.
Sina.
Hata 1,800 kaka huna.
Sina.
Unaishi hapa mjini sasa?
Yaani unavyoona mimi mwenyewe, yani mimi ndo naishi kama unavyoishi wewe. Nikipata leo sawa, nikikosa sawa.
Okay, sawa basi 1,000.
1000.
1,000 tu.
Sina, mimi sina. Msaada wangu mimi kwako wewe, tumbebe tumwaishe, mimi sina.
Haya okay. Tuachane na shilingi 1,000, sio shilingi ngapi? Najua huwezi kukosa shilingi 500 tu ya mihogo. 500, 500 au 480. 480.
Blaza, hapa nilipo hata hiyo shilingi 200. Yaani hata hizo shilingi 500 2000 nazisikia kwako. Hapa mimi sina.
Anko, naomba nishushe. Huyu mtu ana hela.
Asma, nyamaza kimya.
Nishushe baba, nishushe. Anko, mtu mwenyewe ana hela. 800 hana. 400 hana. Huo wa nini kusubisha naye? Tunduki.
Kwa hiyo bro, huyu sio mgonjwa. Eh? Kwa hiyo hapa sio mgonjwa. Kwa mimi ukopo unanidanganya.
Hi, we vipi? Nani mgonjwa hapa? Ungekuwa na hela angekuwa mgonjwa. Huna hela ni mgonjwa wa nini? Unaumwa nini?
Aha, kumbe nyie mnajikuta matapeli. Huyu haumwi wala nini, kumbe mwizi rafiki yangu.
Ah, nisikize brother. Hapa amezungumza ukweli.
Wewe mtoto. Eh?
Ah, nisikize kwanza. Ngoja kwanza tuzungumze kiungwana, nikwambie ukweli. Yaani utakufa vibaya mbwa wewe.
Nani mimi?
Hey, yaani wewe ngoja nikwambie.
Mimi.
Yaani hata shilingi 100 mfukoni huna. Unaishi hapa mjini?
Kwa nini unayo? Wewe unayo?
Hii ni mbinu ya kimaisha kwamba mtu unajaribu kutafuta mbinu ya kujipatia kipato ujikwamue. Hauna hata chakula ndani.
Aha, wewe sasa hapa nakwambia, hapa wewe umeingia cha kike.
Unaponishika tai hii. Kaka.
Hapa umeingia cha kike.
Sawa. Sawa, nakubaliana na wewe. Ila sasa ngoja sasa kwambie kaka.
Eh.
Hii nguo ni nguo ya mwisho kwenye maisha yangu. Yaani toka nizaliwe mpaka na kaka, ngoja ukinitendea hii nguo mimi najua sina nguo nyingine ya kununua hapa mjini.
Unanipotezea muda. Wewe usinisumbue. Usinisumbue.
Na samahani ndugu yangu.
Usinisumbue.
Samahani nakuomba sasa ngoja ngoja.
Kumbe nyewe wezi nyinyi.
Sasa mbona unataka kunivua nguo?
Kumbe nyewe wezi.
Ah kaka, ngoja.
Ndio vipi?
Samahani ngoja. Kaka, unaponipiga mimi hapo unaikosea serikali ya Tanzania unajua. Maana mimi najulikana Tanzania nzima.
Kivipi? Kwa wewe tapeli wewe.
Ah ngoja, sio tapeli nani hii?
Ah, nini?
Wale nani wale wa
Cha kwanza tulia. Unaandaa hizi hapa hizi nzuri, nauza napata hela ya bando sasa hivi hapa.
ndio. Sawa, hakuna shida, nimeingia cha kike.
Ehe. Sawa. Eh. 5,000 yako hiyo ambayo kwenda kunombe mimi ndio hii hapa.
Ewa.
Nishapata 5,000.
Sawa, nakubaliana na wewe.
Umesikia kaka? Eh, sawa.
Ehe. Sasa mikono tena huko jamani.
Vipi?
Sina nguo ya ndani.
Umeingia cha kike. Cha kike kwa heli.
Cha kike. Ah, asante kaka.
Na bado yuku na mwenzako unaenda na kumchukulia nyumba huko.
Ha. Kumbe jamaa mwenyewe mhuni. Mungu wangu. Kujifanya mhuni kumbe mnakutana na mhuni mwenzangu. Na hapo kaniacha salama angeniue. Hapo unaposikia Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ah. Kibabu babu kibabu babu jamani. Haya maisha.